Ardhi, wanyamapori, madini, maji na misitu ni baadhi ya rasilimali zinazotazamwa kama vichocheo vilivyopaswa kuleta mageuzi hayo, lakini hata hivyo hali ni tofauti, huku baadhi ya sababu zikielezwa kuwa ni kushindwa kusimamia rasilimali, ukosefu wa uzalendo na fikra za utegemezi miongoni mwa Waafrika.
We're allowing the chaos makers at the top to get away with doing nothing.
Tunaendelea kuacha viongozi kuendelea kutofanya vya kutosha, kando na kusababisha vurugu. Katika bara la Afrika hatuna raia wanaoweza kuongoza wengine, kuwashurutisha viongozi kuwajibika.
Afrika inachangia asilimia 2 ya uharibifu wote wa mazingira unaotokea duniani. Hata hivyo, athari zake zimekuwa zikiathiri pakubwa bara la Afrika na hivyo kutoa alama kwa viongozi wa Afrika kuchukua tahadhari namna ya kuendelea na uhifadhi wa mazingira. Ili kuwezesha azma ya kujiletea maendeleo na uhuru wa kiuchumi, Waafrika wanapaswa kubadili mtazamo, kubwa ikiwa ni usimamizi wa rasilimali kwa kuhakikisha zinakuwa endelevu, matumizi bora ya ardhi, uhifadhi wa mazingira sambamba na mifumo ya elimu itakayotoa wataalamu.
Ni migogoro na hali tete ya kisiasa barani Afrika. Maeneo mengi katika bara letu, hususan yenye maliasili nyingi, yanakumbwa na migogoro. Kwa sehemu kubwa migogoro au mapigano haya yanasababishwa na mabeberu wanaotaka kuendelea kutumia maliasili za Afrika kwa manufaa yao. Wakati sisi tunapigana, wenyewe wanakula, na kamwe hawatatupenda mataifa yetu yawe na amani, kwani migogoro ndiyo mtaji wao.
Ushawishi na nguvu kutoka nje ya bara la Afrika katika kuamua mustakabali wa maendeleo yake bado ni changamoto ambayo inaweza kubakia kuwa kikwazo. Hata hivyo, misimamo ya pamoja kwa viongozi wa bara la Afrika kwa yale yanayowahusu ni njia pekee ambayo jukwaa hili inaamini itawezesha bara la Afrika kusonga mbele. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.